Swala la kupiga watoto bakora kwa kupitiliza au kutoa adhabu ya kupitiliza, jambo hili nalikemea kama mkuu wa wilaya kwa nguvu zangu zote. Nasema hivyo kwa sababu zipo sheria, kanuni na taratibu za adhabu kwa wanafunzi wetu wa shule ya msingi na sekondari. Kweli si kweli? Ziko kabisa, na serikali imeweka wazi. Mwalimu asitoke huko na hasira zake akaja akamaliza nguvu zake kwa mtoto, pengine hata uji nyumbani hajakunywa, utamuua. Jamani, kweli si kweli? Utamuua. Yupo mwalimu mmoja, neno alisema hapa kwa uchungu kabisa, yuko mwalimu mmoja shule ya sekondari kata ya Tingi, amempiga mwanafunzi viboko mpaka amemvunja mguu. Mwanafunzi wa kidato cha pili. Navyosema leo mwenyekiti, tunahangaika na yule mtoto jinsi ya kuungwa mguu wake umekatika kabisa. Na mwalimu wa sekondari ya shule ile amekimbia, kaacha shule, kaenda kufundisha shule nyingine huko. Amekimbia shule. Tunahangaika mkurugenzi, afisa elimu sekondari na mkuu wa wilaya. Na aliyosema sasa hivi mzazi wa yule mtoto kila baada ya siku moja yuko ofisini kwangu, yuko kwa mkurugenzi. Mtoto hajapona mpaka leo, mguu umevunjika, umekatika. Ukiulizwa mwalimu, sijui alitoka na hasira zake, sijui alitoka na chuki zake. Uwezo ukamaliza hasira zako kwa mwanafunzi. Nalikemea jambo hili katika wilaya ya Kilwa, na nitamwambia afisa elimu msingi, sekondari, nitamwambia na mkurugenzi awaite walimu awaeleze. Wako walimu wazuri, lakini wako walimu na wao wana matatizo ya udumavu wa akili. Huwezi kuwa na akili nzuri, dume la mbegu, unamalizia kama nilivyo hapa, namalizia hasira zangu kwa mtoto kama huyu, naonekana punguani kabisa. Kuitwa mwalimu manake ni badala ya mzazi. Kweli si kweli? Tunawazaa watoto wetu, tunawakabidhi walimu wetu waweze kuwatunza watoto. Haiwezekani mwalimu anamaliza uchungu wake wote kama na deni. Siku hizi kuna vikoba, kuna hela kichefuchefu, mara kausha damu, mara nini. Sasa hasira yote mwalimu aliokuwa nayo au kaachwa na mumewe, unamalizia mtoto. Kwa kweli katika hili mwalimu yoyote atakwenda kinyume na utaratibu kwenye wilaya ya Kilwa atakwenda kujifungua na Ngubiagai Comrade. Sitomwacha. Ipo, majengo yapo, ukuta upo, pambana basi. Sio mwanafunzi ukamalizia hasira. Ukiona na uwezo wa kupigana vizuri, yuko Mandonga mtu kazi, mtafute akunyoshe. Jamani, kweli si kweli? Wananchi, kweli si kweli?